Oh yes. Tunakutana tena katika channel yako pendwa, channel ya Mod Tz. Kama ni bado hujasubscribe, unaweza kusubscribe hapo chini ili upate habari mbalimbali za kimichezo hapa Tanzania. Leo tunaongelea huyu kiungo fundi, yani kiungo mkata umeme na anasambaza upendo wa hali ya juu. Huyu bana ni Debora Fernandes Mavambo. Huyu ni kiungo fundi mkata umeme na anasambaza upendo wa hali ya juu bwana. Hapa Simba Sports Club wamepata mtu. Yani kuombea Simba Sports Club hapa wamepata mtu haswa. Yani ana control ya hali ya juu, ana punzi ya hali ya juu, yani tunaweza kusema ana mapafu ya mbwa. Ya, kitu kingine ambacho ukimwangalia Debora Fernandes Mavambo anakuofa katika mpira wa fiziki. Yani kuhusu nguvu, nguvu zipo miguuni, mguu na nguvu sana. Na mpira tunajua ligi yetu ya Tanzania inahitaji nguvu bana. Ligi yetu ya Tanzania bana inahitaji mtu ambaye anaweza mpira wa nguvu. Kwa mfano tuliona kwa mfano msimu uliopita tuliona Simba alimleta Onana. Onana ni mtu ambaye anajua mpira kweli, lakini ni mtu ambaye hatumii nguvu, yani mtu yuko soft sana. La ligi yetu ya Tanzania tunaijua bana, kuna viwanja ukienda baba unakuta fiziki, yani unakutana na Tanzania Prison hapo baba, mguu wa roho, yani mguu wa shingo, yani ngombia mguu wa shingo, huwezi ukatoboa, inabidi uwe ngangari. Kwa hiyo lakini ukimwangalia midfield wa Simba ambao umempata Debora Fernandes Mavambo ni mtu ambaye anajua aina yote ya mpira, yani physics yupo na control, yani ukienda kichwa kichwa anakuaibisha ndugu yangu, yani ana macontrol ya hali ya juu, yani mtu mtulivu na anapiga pasi kwa usahihi, yani pasi anazopiga ni, hata ukiangalia hii clip, pasi anazopiga ni za usahihi kabisa. Yani hatoi mpira kilele, anaangalia pasi inaenda wapi ndio anatoa mpira. Kwa hiyo Debora Fernandes Mavambo hapa Simba amepata mtu. Cha kwanza tu cha kuambia wana Simba, yani wana Simba inabidi wawe watulivu kabisa. Mimi nilivyoona ile kamati ile ya wajumbe na ile bodi nzima Simba Sports Club, Mo Dewji alivyoita wale wazee wa Simba Sports Club, yani ukiangalia wale watu ambao wamekaa kwenye ile bodi unajua kabisa hapa kuna jambo. Yani hata mtu atakayesajiliwa sio mtu wa kilele mama. Yani ile ni bodi ambayo imejaa watu ambao wanajua mpira. Kwa hiyo hata huu usajili wa Simba waliofanya hawajabahatisha. Yani ni watu wamekaa kabisa, wameona kabisa tumsajili nani na uwezo wake wanaojua. Kwa hiyo tuwatoe tu wana Simba hofu kwamba wale wachezaji waliosajiliwa msimu huu wana uwezo wa hali ya juu sana. Kingine Debora Fernandes Mavambo, yani kingine anachokuofa huyu Debora, anafika kwa wakati, yani kwenye matukio anafika kwa wakati kwenye matukio, yani pale kati akipata combination yani na mtu mwingine pale, yani Simba atakuwa bora sana katikati. Yani ukiangalia huyu ni kiungo fundi, yani nikwambia kiungo fundi, huyu ni fundi haswa. Yani ana kila sifa ya kuwa kiungo bora. Mimi nataka ligi ianze tu tuone, yani mbichi na mbivu, yani ukiangalia maufundi ambayo anayoonyesha Debora unatamani tu ligi ianze hata kesho tu, yani tuone maufundi katika ligi ya Tanzania, yani tuone maufundi anavyosumbua, anavyokichafua pale katikati. Debora Fernandes Mavambo ni mtu hatari huyu mtu. Kwa hiyo ligi ianze tu tuone maudambi udambu ya Debora Fernandes Mavambo pale kati anavyoachafua baba. Basi ndugu mtazamaji, usikose kusubscribe ili upate habari mbalimbali za kimichezo hapa Tanzania. Bye bye.